Tunashukuru sana kupata fursa hii, lakini pia tunasema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sisi ambao ni watu wazima kidogo, mwaka 1971 tuliambiwa tunahamia Dodoma, makao makuu. Mimi nilikuwa St. Francis Pugu, nasoma niko form 5. Lakini toka wakati ule, kuna wakati marehemu Mzee Kawawa alihamia kabisa Dodoma, akaja Dodoma, lakini walivyorudi Dar es Salaam hata hatukujua wamerudije. Waziri mkuu akarudi Dar es Salaam. Lakini katika kipindi hiki hata baba wa taifa aliko kule, lazima nashukuru sana kauli, maamuzi aliyoyafanya wakati ule. Sasa kweli tumehamia Dodoma na tume ipo Dodoma, inajengwa Dodoma. Na mimi nitakuja kuchukua fomu hapa hapa. Nitakuja hapa hapa, lakini lazima tukupongeze kwa hilo. Asante sana, asante.
Na mwenyekiti anataka kusema.
John Fumbo, mwenyekiti wa taifa wa DP. Kwa kweli hatuna la kusema zaidi sana kukushukuru. Inashangaza kuona korona imetoweka. Nikuombe kwa namna ya pekee, swala la kunawa maji mikono, hata kama korona itakuwa imetoweka, libaki. Tumepata mafuriko mahali mbalimbali, lakini hatukupata kipindupindu kwa sababu kila mahali tunanawa mikono. Hata kama korona haipo, zoezi la kunawa mikono, mheshimiwa, tunaomba liendelee. Tunakushukuru sana.
Mheshimiwa Rais, UPDP, tunakupongeza sana kwa juhudi zako na utaifa wako ulioonyesha katika nchi yetu.
Ni chama gani? Sawa.
Tunakupongeza sana na tunakuomba uendelee zaidi, na sisi tuko bega kwa bega na wewe. Utakapolala wewe, na sisi tutalala hapo hapo. Atakayeleta upinzani tutakwambia kaa pembeni. Tunataka nchi yetu iwe nzuri, na umejitahidi sana. Na nilipokuona wewe ni mtu muhimu uliposema kwamba nchi yetu ni tajiri, nchi hii sio maskini. Mimi nilipata bahati kuona viongozi wanne pamoja na wewe watano, lakini waliopita wote walisema nchi hii maskini. Wewe umekataa, umesema hapana, nchi tajiri, na ni kweli tajiri. Tunaiona juhudi yako, tuko pamoja na wewe wakati wote. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, mimi ninaitwa Masud Kamana, ni mwenyekiti wa UMD. Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa sina mengi isipokuwa nitazungumza machache kwamba ulipochaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, kuna mwanasiasa mmoja Tundu Lissu alizungumza kwamba Tanzania imepata rais wa ajabu. Sasa ile ajabu watu waliichukulia vinginevyo, isipokuwa hata mimi nilikuwa naifanyia kazi, kwa nini aitwe rais wa ajabu? Lakini kila ninavyozidi kuvuta muda nikagundua kwamba wewe ni rais wa ajabu kweli. Umeyavuta mambo kana kwamba vile ulitumwa na Mwenyezi Mungu, sasa nenda kawatumikia Watanzania, jambo ambalo tulikuwa hatujawahi kuliona na umri huu. Umeyafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu kwa kweli atakuweka salama katika pepo yake. Rais, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akupe nguvu, akupe fikra zilizo kamilifu, uweze kutuongoza Watanzania tufikie pale tunapopataka. Bado tunahitaji utuvute, tunahitaji utuvute.
Wewe mwenyekiti wa chama gani?
UMD, naitwa Masud Kamana.
UMD. Bado nataka mimi niwavute.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Queen Cuthbert Sendiga, ni naibu katibu mkuu wa chama cha ADC. Kwa kweli tumefurahi sana kama chama kwanza kupata mwaliko wa kuja hapa, lakini zaidi nimefurahi sana na kauli yako uliyoongea pale nje kwamba jengo hili ni jengo letu sisi wote, na viongozi wa vyama kama inawezekana, Mheshimiwa Kaijage atupatie ofisi hapa ndani ili wote tunapokuja Dodoma, japo tutakuwa tuna ofisi zetu za Dodoma, lakini tuweze pia kuitumia hii ofisi kwa sababu ofisi hii ni mali ya Watanzania wote. Lakini zaidi tunakushukuru sana kwa kufanya Watanzania wote tukae pahala pamoja, tuweze kuongea lugha moja, tufanye vitu vya umoja na wote tupate manufaa na tunufaike wote kwa pamoja. Hongera sana na Mungu azidi kubariki.
Asanteni sana.
Tutakutana hapa kwenye kuchukua fomu.